Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Uhuru, Mwananchi, Nipashe, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti, na hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Uhuru, habari ya kwanza. Nyumba 1000 kuwekwa miundombinu gesi asilia, nyumba buku. Unajiuliza itakuwaje hii? Je, watachukua ile mipira na mabomba, watachukua mabomba wataingiza kwenye yale matenki tunaita nini, makaro ya choo, kwa sababu kule pia kuna gesi asilia kutoka kwenye haja au inatokea wapi gesi asilia, kupunguza gharama. Kwa hiyo ikiundwa akili kama hiyo hapo kutokea kule chooni kwenye makaro manini yale ya haja kubwa na ndogo hapo familia zitakuwa zinalazimishwa kutoa haja, lazima muende chooni ili tupate nishati. Bila kwenda chooni hakuna nishati. Unaonaje hivyo vitu? Idea kubwa. Habari ya pili, mabaunsa watuhumiwa kumuua aliyeshindwa kulipa buku 8 baa. Jamani, masikitiko, mabaunsa kwenye sehemu za starehe. Yaani kwanza ukiwaona muda mwingine unajua ukawa surprise, ukuta mtu limejaa hiha mbavu inatembea hivi, alafu unafika unataka ulisalimie, unamwambia mambo vipi, utasikia poa, mambo vipi? Ha, bouncer unasema ka sauti yako imetokea wapi? Wengine sasa unakuta sasa na mwili lote unasikia bro, samahani, saidie buku. Uone taibu na mwili hilo, afu ka sauti yako kadogo. Sasa mnakuwa tu mtu kwa sababu ya buku 8 mnapiga mpaka hizo unatetea kazi hapo. Sasa tunaona ushajaribia ajira. Akili mabaunsa, akili ndugu zangu mabaunsa. Lakini habari ya tatu nasema neema walimu 2000 kuajiriwa visiwani Zanzibar. Kule mkafundishwe au mkafundishe namna gani wanafunzi walimu 2000 si kitoto. Nafika huko visiwani Zanzibar, halo. Swali la kwanza linasemaje? Swali la kwanza, mwalimu, mbona tulegezeage maswali, mbona haya magumu tunataka tutumie logarithm? Maswali gani hayo? Tulegezeage kidogo. Toka hapo mwalimu unaenda unapigwa urojo huko, si breakfast kule unapigwa urojo. Hongereni sana walimu 2000 kwa ajili ya kupata ajira hizo. Lakini habari nyingine inasema 75% kiwango cha upatikanaji dawa za afya akili katika vituo ni 75%. Kwa ndugu zangu wale ambao mna matatizo ya afya ya akili, mimi kidogo nipo vizuri, maana nitakiwa niende huko kwenye afya ya akili kidogo nikaona nipo vizuri. Nyinyi mnaonaje ndugu mashabiki wa Pepa Talk? Niende kwenye matumizi ya dawa ya afya ya akili au akili yangu unaona ipo sawa? Ipo sawa na switch yangu mpya. Idadi wagonjwa afya ya akili tishio, idadi hii. Matatizo ya msongo wa mawazo na sonona zatajwa kuwa changamoto kubwa. Serikali yatoa wito kwa wananchi kufika hospitalini kupima afya mara kwa mara. Kupima afya mara kwa mara ni muhimu. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, kati ya wagonjwa 1709 waliopimwa, 1362 wabainika kuwa na tatizo hilo. Kwa hiyo jiulize, ukiwa na marafiki zako inakuwaje? Tanzania kutumia akili unde kukabili maafa. Mnataka mtumie AI kukabili maafa. Maafa eti maafa. Maafa. Nakuta mmetegesha kamera pale, gundue mafuriko. Unaambia AI haya ni mafuriko, ambia ni maji mengi. Kumbe shwa ni mafuriko, nakwambia samahani nilikosea. Ni mafuriko. Wakati yeye imeshakula kwenu. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inasema sababu msongo wa mawazo nchini kuongezeka. Sababu ni zile zile: low wages, forced labor, land alienation, unskilled labor, poor infrastructure. Sababu ni zile zile tu. Ni settled marriage. Tutaje na sababu zingine mnazozijua. Lakini saa 48 za kishindo Chadema Arusha, Mbeya. Safi sana, tuendelee na hizo shughuli za kisiasa. Chadema mzigoni. Lakini gesi ya kupikia ya paa ya ng'ata, bei ongezeko kutoka 5,000, kati ya 5,000 mpaka 6,000 kwa mtungi. Kwa hiyo ilikuwa ni 57,000, sasa hivi ni 62,000. Sasa hizi unaweza kuwa na gesi ndani unapikia mkaa, yani gesi unaiangalia tu unapikia. Lakini habari inasema gharama kuwaona madaktari za wakera wabunge, Shabibu awashukia vigogo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Kumuona tu daktari hivi naambiwa 50, kumuona daktari 15 si 20, watu wanatoa wapi? Labda wengine si amepita pale kwenye korido, kwani hujamuona? Ingekuwa ni kumuona daktari unapona si so kumuona daktari hivi tu ushamuona hivi kabla hajaongea unatakiwa ulipe mahela yote hayo. Mtoto wa chini, maisha ya kima cha chini hivi unatolea wapi wewe? Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, polisi sasa jino kwa jino na dada poa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7. Wale wenzangu wa Riverside Sinza, pita hii njia ya kuelekea hivi kwenye vitambaa sasa hizi jino kwa jino. Sasa polisi kamateni wanunuaji na wauzaji. Hiyo ndio itakuwa fair, kwa sababu wasingekuwa wanauza alafu kama wanunuaji hawapo. Kwa hiyo kamata huku na huku, changanya, msiwachanganye, wawekeni tofauti. Kuchanganya watauziana humo humo wakiwa lock up au kwenye gari, maana wanajua namna ya kutumia fursa. Lakini habari nyingine inasema Rais Samia ashuhudia Mheshimiwa Museveni akiapishwa muhula wa 7. Hongera sana Mheshimiwa Museveni, apishwa muhula wa 7. Museveni 7, Museveni 7. Nikisema Museveni unasema 7 na more to come. Mchezo ni chuma bado kinapumua, bado kinaendelea, awamu ya 7. Lakini habari kuu katika gazeti la Nipashe inasema simulizi ya kutisha ni ya mama aliyetiwa hatiani kwa kumuua mwanawe wa miezi 8 kisa mapenzi. Kisa mapenzi. Umemkataa mtoto, shwa shwa, unammaliza na mtoto. Wewe mtoto amekosea nini? Sababu wewe mtu amekukatalia. Si uendelee kumtunza. Mama yake aliondoka akiwa na msichana mdogo wa miaka 21, amerudi akiwa bibi. Niliondoka huku nikiwa ni binti tu, lakini nimerudi nikiwa bibi. Nilifungwa. Lakini habari nyingine inasema nitawataja wanaokwamisha viwanda vya dawa. Mheshimiwa Shabibu azungumza hiyo habari, inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini sasa tugeukie gazeti la habari na za michezo na burudani. Lakini kabla ya gazeti za habari ya michezo na burudani, tumalize na gazeti la Habari Leo. Mfanyabiashara mbaroni tuhuma utapeli wa kazi. Wafanyabiashara jamani, mnatapeli watu, inakuwaje? Inakuwaje? Leta CV tu, mengine niachie mimi. Ukimaliza chuo tu wewe nitafute. Sijui nini na nini na nini. Soma ndani katika gazeti la Habari Leo. Lakini TAMISEMI yashauri mikopo 10% itumike miradi ya takataka. Na miradi ya takataka jamani, tafuteni watu wale ambao wakikuamsha hata hauboeki, watafute njia nyingine ya kuamsha mtu ili kutoa hela ya taka. Kwa nini sasa unakuta mtu ndo kwanza umelala zako asubuhi, umetunza ile usingizi lako, unajua kabisa hapa nataka niamke kwenye saa 5 au saa ngapi hivi nikiwa nimemaliza usingizi. Basi kwa mlango unataka livunjwe. Unatoka hivi unaambia hela ya taka. Hamnaga kitu kinauma kama hiko. Serikali tuangalie na hiyo issue. Lakini habari kuu katika gazeti la Habari Leo inasema Mheshimiwa Museveni asema asanteni wa Tanzania, amtaja hayati Nyerere uimara jeshi lake, amshukuru Mheshimiwa Samia kushiriki uapisho. Safi sana, hongera sana Mheshimiwa Museveni na kila heri katika awamu nyingine ya uongozi wako. Habari nyingine inasema TPA punguzo ya punguza tozo miundombinu bandari, wabunge wataka mkakati kukabili homa ya ini. Tanzania imiza rasilimali Afrika zikuze uchumi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Habari Leo. Tumalize sasa na gazeti la michezo na burudani. Tuanze na gazeti la Mwana Spoti. Mo Salah kuliongoza jeshi la mafarao bado siku 29 kuelekea mashindano yale ya kombe la dunia ya FIFA kule nchini Marekani, Canada pamoja na Mexico. Beki Simba alamba dili, badala ya kulamba vitu vingine kama vile ice cream, kulamba vitu kama pipi, alamba dili. Dili gani lililolamba na beki wa Simba? Jipatie gazeti la Mwana Spoti. Lakini habari nyingine anasema issue ya waamuzi kutoka nje hatutoboi. Hoja sita za tajwa issue ya malipo ya zua gumzo. Tutafanyaje sasa? Uchezesha na wandani. Kayoko anacheza si. Lakini stop VAR kuongezewa majukumu. Yeye anasema mnaiongezea majukumu, kila kitu kinafanywa na VAR. Siku unashangaa tu hamna haja ya referee, VAR atafanya kila kitu, unashangaa tu filimbi inapigwa na mashine. Unapunguza raha ya mpira muda mwingine. Mpira unaweza kustop dakika 10 VAR ifanye. Acheni, kuna muda mwingine maubishi yale yanasababisha mpira unakuwa mtamu.
Gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo nasema Yanga kuanza ujenzi wa uwanja wa kisasa Jangwani. Hizi story kila siku tunaanza ujenzi, mbona hata hatuoni hata chepe pale na watadia imeshaanza. Hongereni sana. Lakini gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, pointi ubingwa Yanga IC kusakwa leo, endeni kusaka na kila laheri, tutaona, si tupo hapa watu wa Simba na wauma hii swala la Yanga si itakuwaje? Lakini Mwananchi katika michezo nasema Singida safi TRA kama kawaida, lakini dakika 90 za pointi muhimu ligi kuu leo hii Young Africans kila la heri, kila la nini, kila la heri. Kumbuka tu hii ni Pepa Talk, nalikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment for more. Nyuma ya kamera yupo Mbachu. Tuonane asubuhi ya kesho.